Project. Haya ndio maji tunatumia kwa ajili ya kunywa, haya ndio maji tunatumia kwa ajili ya mifugo, haya ndio maji tunatumia kwa ajili ya chakula cha watoto. Naona watu wanavyotumia haya maji. Haya ndio maisha ya Lepurko, kata ya Lepurko. Haya ndio maisha tunayoishi. Maji haya ndio tunatumia kwa ajili ya mifugo. Maji haya ndio tunatumia kwa ajili ya matumizi ya watoto. Ni hatari kiafya kabisa, na uongozi wa Monduli wanafahamu hili, wanajua, lakini hawajawahi kutuangalia na kututetea. Haya ndio maji tunayotumia. Ukiona namna hii, haya ndio maji tunatumia kwa ajili ya kunywa. Haya ndio maji tunakunywa. Unaona vile watoto wanavyo.
Uhali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Lebabas, mwandishi msomi. Hapa nilipo nipo na mkuu wa wilaya ya Monduli, na kikubwa ambacho kimesababisha nimtafute ni baada ya taarifa ambazo zimekuwa zikienea kwenye mitandao ya kijamii kwamba hali ya upatikanaji wa maji katika wilaya ya Monduli ni changamoto kwelikweli. Watu wanakunywa maji machafu ambayo sio safi na salama, huku wakionyeshwa wengine wakiwanywesha watoto, wengine wakiyatumia. Na nimekutana naye kwa ajili ya kupata taarifa na mikakati ya serikali katika kutatua changamoto hiyo na kama hilo jambo kweli lipo. Ndugu yangu Frank Mwaisumbe, comrade, unazungumziaje hali hiyo kwamba kuna changamoto kubwa ya maji katika wilaya ya Monduli?
Ni kweli kabisa kwamba katika wilaya ya Monduli tuna changamoto ya maji. Na niseme kwamba changamoto hii ya maji haijaanza leo. Kama tunavyofahamu, wilaya ya Monduli ni wilaya kame na ni wilaya ambayo ina vyanzo vichache sana vya maji, ukiacha chanzo kikubwa cha maji kilichopo Mto Mbu. Lakini pamoja na upungufu au pamoja na tatizo hili kubwa la maji katika wilaya ya Monduli, tokea awamu ya sita ilipoingia, maji ya kunywa kwa maana maji salama na maji safi, wilaya ya Monduli ilikuwa inapata asilimia 32 tu. Lakini hivi ninavyozungumza, toka hii serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ilipoingia madarakani, ndani ya mwaka mmoja tumeongeza au kumeongezwa maji kutoka asilimia 32 mpaka asilimia 64. Kwa maana ni karibu asilimia 100 ya ongezeko la maji ambayo limeongezeka katika wilaya ya Monduli. Kwa hiyo tunaweza kuona jitihada za kubwa za serikali ambazo zimeendelea kufanyika ili kuweza kupatikana kwa maji katika wilaya ya Monduli. Sasa hii clip ambayo imekuwa ikizunguka, ambayo kuna baadhi ya watu wameirekodi kwa sababu ambazo wanazijua wenyewe, ni kwamba hawataki kukubali kwamba serikali inaendelea kutatua matatizo ya maji katika wilaya ya Monduli, na hawataki kuwa na subira, na nadhani ni kwa sababu za kisiasa, kwa sababu wanafahamu kwamba serikali ilishatoa mwongozo kwamba katika wilaya ya Monduli kuanzia mwaka huu mwezi wa 12 tutapata mradi wa maji wa bilioni 11, bilioni 11 ambao unakwenda kukutana na vijiji 13 katika wilaya ya Monduli. Moja ya kijiji hicho ni kijiji cha Lepurko. Kata ya Lepurko, kata nzima ya Lepurko haina maji chini ya ardhi, na kumeshafanyika tafiti nyingi za kutoka kwenye hizi NGOs, watu binafsi, lakini hata serikali. Hapa miezi 6 iliyopita serikali ilitoa milioni 600 kwa ajili ya uchimbaji wa visima 12 vya maji, na visima hivyo 12, viwili vilikuwa vichimbwe katika kijiji cha Lepurko, na kingine ilikuwa kichimbwe katika kijiji kingine ndani ya kata ya Lepurko. Lakini ni kwamba hakuna maji kabisa. Sasa mimi kama kiongozi wa serikali katika wilaya ya Monduli niliagiza idara ya maji kupitia mkoani pamoja na wilayani kwamba kwa sababu eneo lile hakuna maji kabisa, ichimbwe kisima kingine Monduli juu ili kuweza kupeleka maji kata ya Lepurko. Sasa kule tayari kisima kimeshachimbwa. Tatizo ambalo tunalo sasa, tumeomba fedha sasa ya kupeleka sasa kutoka maji kutoka Monduli juu kupeleka Lepurko, na fedha hizo tumeahidiwa kwamba muda wote zitafika ili maji yapelekwe huko. Lakini pia tumechukua tahadhari.
Amini kwamba tuchukue kwa sababu sasa hivi kuna ukame mkubwa na hatuna mvua. Bahati nzuri waziri wa maji akifuata maagizo ya Mheshimiwa Rais ya kujibu kero za watu kwamba katika kata zile ambazo hakuna maji kabisa tunapeleka matanki, yale matanki ya maji ya lita 500 500 na lita 1000 1000 ili tutumie maboza kwa ajili ya kupelekea wananchi katika maeneo yale ili waweze kupata maji. Niseme kwamba hakuna uzembe wowote wa serikali, wala serikali sio kwamba haijui au haifahamu uhitaji mkubwa wa maji katika wilaya ya Monduli. Nimezungumza juu ya juhudi ambazo zinafanyika, lakini wilaya yetu hii ya Monduli ndio wilaya pekee ambayo imeshawahi kuwa na mawaziri wakuu wawili. Imeshakuwa na waziri wetu hayati Moringe Sokoine, lakini pia tumeshakuwa na mheshimiwa waziri Lowassa, Edward Lowassa. Sasa kama hao mawaziri wakuu wamekuwepo katika wilaya hiyo, utasemaje serikali haijali kufanya hivi? Ni kwa sababu juu ya mazingira, juu ya wilaya yetu, kwanza wilaya yetu iko very scattered. Lakini sisi tunaelewa, tunajua hizo ni kiki za kisiasa, na ndio maana tumeona tukae kimya tu. Sisi tunajibu kwa vitendo na tunafanya kazi kwa vitendo, na hatufanyi kazi kwa miamko au kwa emotion, kwa ajili ya kufuata interest za watu ambao wanataka kukidhi haja zao za kisiasa. Serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan iko makini, na ninyi wenyewe mnatambua hilo, na hakuna mwananchi asiyejua hilo, na mtu yeyote anayejaribu kuona kwamba anaweza kuitumia nafasi hiyo ya kurubuni watu kwamba anaweza kaitumia kwa ajili ya kupata kura au kwa ajili ya kupata kiki za kisiasa, anapoteza muda, kwa sababu hilo sisi tumeshalijua, tumeshalitambua, wananchi wanalijua. Kwa hiyo mipango endelevu ya muda mrefu katika wilaya ya Monduli ipo, wananchi wanaijua. Mipango ya muda mfupi ipo na inaendelea kufanyika, na hayo tunaendelea kufanya. Na watambue pia kwamba kipindi hiki cha mwaka jana na mwaka huu kumekuwa na ukame mkubwa, na ukame huu haujaletwa na serikali ya awamu ya sita wala haujaletwa na serikali ya CCM. Ukame huu upo, umetokana na hali ya hewa, na zaidi zaidi sana katika wilaya ya Monduli watu wanaoongoza kuharibu mazingira, ukataji miti ovyo, kuto kutunza mazingira, moja ya watu waliopo wapo katika wilaya ya Monduli. Kwa hiyo hili wajifunze kwamba wakiendelea kuharibu mazingira, sisi tutaendelea kupata hali mbaya ya hali ya hewa. Hivi ninavyozungumza, juzi tumetoka kuzima moto. Monduli ina misitu miwili tu, Losimingori na ule msitu mwingine ambao umechukua juzi hapa, umechukua watu wa TFC. Lakini nikikwambia hali za misitu hiyo ni mbaya, wanaenda kuchoma moto. Yaani mtu anachukua kiberiti, anachukua moto, anaenda kuchoma msitu. Lakini sio hiyo tu, watu wanaenda na ng'ombe ndani ya msitu, wanazuia vyanzo vya maji, wanachimba visima mle, wanaacha ng'ombe, wanazuia maji. Hivi unategemea nini sasa? Kwa sababu kama wewe unaharibu chanzo cha maji, alafu kesho wewe ndio wa kwanza kulalamika kwamba maji hayapo, unaamua kumnyesha mtoto kwamba eti watu waone, angalia watu waone kunywa maji machafu sijui nini, yani ni kitu cha kuchekesha. Lakini huwezi kukemea mtu ambaye anakwenda ndani ya chanzo cha maji anaharibu kwa makusudi chanzo cha maji. Haya mambo ni mambo gani? Kwa hiyo mimi nasema kwamba ni mambo ambayo kwa kweli kama serikali tunafahamu, tunayajua, na pamoja na elimu tunayoendelea kuitoa, lakini tungewaomba wananchi wawe ni walinzi wa vyanzo vichache vya maji tulivyonavyo, wawe ni walinzi wa mazingira, forest hizi tulizonazo chache, miti tulionayo michache waitunze, na wakati wa mvua wapande, na wawe walinzi wa mazingira haya.
Sawa, mwisho kabisa mheshimiwa, japo ulitaja mikakati ya muda mfupi ambayo mnaenda kuichukua, baada ya kipindi gani watu wataona matokeo?
Aha. Kwa mfano mkakati huu wa muda mfupi ambao kama serikali ya wilaya tumeomba hizo shilingi milioni 100 kwa ajili ya kupeleka matenki katika maeneo yote ambayo yana upungufu mkubwa wa maji kuanzia muda wote, kuanzia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili watu wataanza kupata maji safi na salama. Lakini huo mpango wa muda mfupi, muda mrefu ni kuanzia mwezi wa 12 Januari, mradi ule mkubwa wa kutoa maji kutoka jiji, ambapo tutapata lita milioni 3 kwa siku, kwa sababu pale sasa hivi tuna lita milioni 1.5 mpaka milioni 1.800,000. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tutakuwa na upungufu, kwa sababu hitaji kubwa, hitaji lote la Monduli kwa kupata maji ni lita milioni 6. Kwa hiyo maana yake tutakuwa na lita Milioni 5 kama na 40 au na 60. Kwa hiyo tutakuwa na asilimia karibu 92 au 95, kwa maana kwamba vijiji vingi vitakuwa sasa vina uwezo wa kupata maji. Kwa hiyo ni Januari ndio.
Mkuu wa chuo cha afya St. David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688 941967 au 0748 489322.